Karibu katika Alhamisi ya Julai 25 mwaka 2019. Hizi ni taarifa za alasiri zinazokujia kila Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka hapa Clouds TV, na ndani yake tutapita kwenye gumzo, tutapita kwenye jicho la habari, tutaangalia michezoni, lakini pia hatutosahau kupita huko katika mitandao tofauti ya kijamii. Tunajua katika akaunti nyingi za Instagram, Facebook, WhatsApp na kwingineko kwa aina hiyo, bila kusahau Twitter, kuna mengi yameendelea sana huko, tutayatazama hapa katika taarifa za alasiri. Jina langu ni Jacqueline Kombe, kama kawaida nitakuwa na Godfrey Kusolwa na Master Tindwa. Karibu. Tanzania inasubiri kwa hamu kubwa ujio wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Kwa hapa Tanzania ndio tutakuwa wenyeji. Kwa hiyo mengi yanazungumzwa na mijadala tofauti inaendelea pia katika mitandao ya kijamii, lakini kila mtu shauku yake ni kuona sasa ule ujio unatunufaisha sisi vipi kama Watanzania. Leo hii nimebahatika kuwa na katibu mkuu wa chama cha Internet Society Naza Nicholas. Karibu sana.
Asante Jackie, nashukuru kufika hapa mara yangu ya kwanza kufika Clouds TV.
Yes. Karibu sana.
Asante.
Sawa, tuna ujio mkubwa kwa nchi, lakini pia bara la Afrika litaitazama Tanzania na mkutano utakavyokuwa unaendelea, lakini tuna kundi kubwa la vijana ambao wanakuwa na wana matumizi makubwa ya internet. Tunaposema matumizi sahihi ya internet, hii sahihi, hebu tusaidie.
Sahihi maana yake ni kutumia kwa ajili ya, kwa mfano unavyosema ukivaa kofia au ukivaa nguo, ukivaa nje ndani, watu watakushangaa, huyu mtu mbona amevaa nguo ameigeuza. Kwa hiyo na mtandao na wenyewe uko hivyo hivyo. Ni kama unavyosema kisu au moto. Ukitumia moto vibaya unakuwa unakuunguza, si ndio? Kwa mfano ukachukua moto ukauleta hapa studio, unaweza ukaunguza hapa. Lakini ukachukua moto ukaupikia chakula kinaiva. Kwa hiyo kimsingi matumizi sahihi ya mtandao maana yake ni kutumia mtandao au internet kwa ajili ya mambo ya kimaendeleo, kwa ajili ya mambo ya kujinufaisha wewe mwenyewe. Kama wewe ni mwanafunzi, ni sehemu nzuri ya kutumia kwa ajili ya kufanya utafiti, kujua kwamba vijana wenzako duniani wanafanya nini. Hayo ndio matumizi sahihi. Lakini kwa mfano kama wewe ni kijana una umri wa miaka 15, 14, alafu sasa unakwenda kwenye tovuti ambazo zinahusiana na mambo ya, kwa mfano ngono, nasema kwa mfano, sijui kama mnaruhusiwa kusema, lakini kwa huko hapo ndio mtu anakuwa ameenda kwenye matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kimsingi matumizi sahihi ni yale ambayo hayamnufaishi mtu kwenye maendeleo, katika uchumi na mambo mengine kama hayo.
Sawa, umetueleza vizuri sana. Tuna sentensi ambazo tunazitumiaga mtaani.
Ndio.
Bando limeisha. Umenielewa? Nimebakiwa na MBs chache. Mtu anapoamka asubuhi unaanza kujinyoosha kabla ya kushika simu yako ambayo pengine tayari una bando. Ni maswali yapi unatakiwa kujiuliza kabla hujaanza kutumia bando lako ili ulitumie kwa faida?
Kwanza ujiulize, kwa mfano kama wewe ni mfanyabiashara, ili bado nitalitumiaje kuingiza kipato leo? Kama wewe ni mfanyakazi, ili bando nitalitumiaje katika kuboresha taaluma niliyokuwa nayo ili niweze kupanda cheo kazini kwa mfano.
Ehe.
Kama wewe ni mwanafunzi, je, ili bando nililopata nifanye nini ambacho kitaongeza kwenye labda CV yangu? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo unatakiwa ujiulize asubuhi unapoamka. Sio unaamka tu na bando unaanza kuingia kwenye kuna watu wengine wana ma WhatsApp group mengi sana.
Ndio.
Sasa kabla haujaingia huko jiulize, hii bando niliyoweka katika maisha yangu, kama mimi ni mwanafunzi, kama mimi ni mzazi, kama mimi ni mfanyakazi, nitumie vipi katika kuboresha hali ya kwangu mimi pamoja na pengine jamii inayonizunguka.
Kwa hiyo ndio hayo ndio tunasema ni matumizi sahihi ya mtandao.
Kwa maana hiyo, kwa maelezo yako, kama una groups 10, kuna ambazo unaweza ukaamua leo nisiingie kabisa, kwa sababu pengine utakapoingia hakuna faida unayopata.
Yapo, unaweza kukuta kuna watu wengine wana magrupu mpaka 50, lakini je, yale magrupu ya WhatsApp unayokuwa nayo yanakuongezea thamani gani katika maisha yako?
Ehe.
Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa sababu unaweza kuwa na magrupu mengi lakini hayana faida, hayakusaidii katika kazi yako, hayakusaidii katika biashara, hayakusaidii kuongeza chochote katika maisha yako. Sana sana mengine ni ya gumzo tu na umbea. Nafikiri kimsingi ukihangaika na hayo yanakuwa yanakupoteza, unapoteza tuseme ule mwelekeo wa yale mambo ambayo ni ya msingi katika maisha yako.
Ni kama nilivyokuambia, nipo na katibu mkuu wa chama cha Internet Society hapa nchini Tanzania, Naza Nicholas, na kikubwa tunaangalia ujio wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kwa hapa Tanzania, ambapo tutakuwa mwenyeji kwa mwaka huu, na amejaribu kuzungumza na vijana hapo na matumizi sahihi ya internet. Sasa tuna huu ujio wa SADC na tuna kundi la vijana ambalo huwa lina matumizi makubwa ya internet. Ni fursa zipi ambazo unaziona kama mbobezi wa matumizi ya internet kwa ujio huu wa SADC hapa Tanzania?
Ujio wa SADC kwa mfano, kama unataka kujisajili na shughuli ambazo watazifanya hapa, kila kitu kiko kwenye internet. Unaweza ukajisajili, ukaenda kwenye huo mkutano ukajisajili, na kama una smartphone kama hivi unajisajili tu, ni rahisi. Na niseme tu kwamba kimsingi, Jacqueline, hii ni fursa kubwa sana kwa vijana. Kama kuna kitu ambacho wangeweza kufanya, bando zao kwa kipindi hiki wazitumie kwenye kuangalia hizo fursa ambazo zinakuja na SADC. Kwa sababu SADC kuwepo hapa, watakuwepo watu mbalimbali kutoka katika nchi za SADC. Sasa ni fursa kwa vijana kwa ajili ya kwenda kuona kwamba nini ambacho kinaendelea katika nchi nyingine. Ni fursa za biashara kwa mfano. Ni fursa za kujua nchi nyingine kuna mambo gani ambayo yanaendelea huko. Kwa hiyo kimsingi ningeshauri tu kwamba vijana ambao ndio watumiaji wazuri sana wa mtandao
Sana.
wajaribu kujisajili, waende kwenye hizo, kwa mfano wanadhani watakuwa na maonyesho pia. Sasa nafikiri ni fursa nzuri sana kwa kutumia mtandao, wanaweza wakajifunza mambo mengi, kwa sababu yapo mambo ambayo tunafanya Tanzania hapa, tunazalisha, na uzuri ni kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina mwambao, ina bahari.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukafanya biashara nyingi sana kwa zile nchi ambazo ziko landlocked, yani kwa maana hazina bahari. Kwa hiyo kimsingi wanaweza wakatumia hii, wanaweza wakatumia mtandao kama njia rahisi sana ya kufika na kuona mambo mengi ambayo yanaendelea katika mkutano huu.
Na hata kufuatilia vyombo vingine vya nje ambavyo vinaripoti mkutano huu, na tunaona maeneo pia ya Tanzania. Hiyo kwetu huwa tunajisikia vizuri kabisa. Sawa. Na vijana wengi wanamaliza chuo lakini si wote ambao wanapata nafasi ya kuajiriwa. Ni matumizi gani mabovu ya internet ambayo yanaweza kumkosesha kijana sifa ya kuajiriwa?
Labda nataka niseme tu kwamba kwenye mtandao kuna kitu kinachoitwa footprint. Footprint kwa lugha nyingine ni zile alama ambazo unaacha kwenye mtandao baada ya kufanya matumizi. Kwa mfano, kama wewe ni mtu ambaye unatukana, unafanya mambo ambayo sio yale mambo unapofanya, hata kama una format ile kompyuta yako kwa mfano, yale mambo hayatoki. Kwa hiyo kwa mfano mtu akija akitaka kufanya utafiti juu yako, uliwahi kupita wapi, Atagundua kwamba Jaki mwaka 2015 alikuwa sehemu fulani kwenye mtandao.
Tumeisha.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba vijana ambao wako kwenye mtandao ni vizuri wakajua kwamba yale mambo wanayofanya kwenye mtandao hayatoki, huwa yanakuwa pale. Sasa utapokwenda kwenye interview kwa mfano, watu wataanza kukuuliza kwamba bwana wewe kuna kitu fulani uliwahi kuandika kwenye mtandao au una picha yako ambayo kwenye mtandao inakuonyesha huko kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Labda kwa mfano kuna wengine wanakuwa wanachukua picha ambazo zinaonyesha uchi au nusu uchi au video ambayo inaonyesha mambo ambayo sio ya kawaida, ambayo yanatakiwa yawe kwenye bedroom, lakini unakuta yako kwenye mtandao.
au videos
Sasa watu wataanza kukuuliza hapa ulikuwa na maana gani? Na nadhani kimsingi utaanza kuona wewe mwenyewe kwenye ile interview unakuwa umeshajitoa.
Tena wakati mwingine ni bora uambiwe kuliko ujione tu mbona nimeunguliwa lakini sijui sababu ni nini.
Sawa kabisa.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Ehe, chochote kutoka kwenye chama chetu, tuna kitu mbeleni?
Kwanza najua kimsingi ni kwamba tunajaribu kufanya programu kubwa sana ya uragabishaji kwa vijana ya kitaifa. Tunataka tufike katika kila kona ya Tanzania kwa ajili ya kuwafundisha vijana matumizi bora na sahihi ya mtandao.
Safi.
Tunajua kwamba kuna haki na wajibu wa kutumia mtandao. Sasa vijana wanatakiwa wajue haki zao za kutumia mtandao na pia wajibu. Ndio maana unakuta wanasema ili ndege aweze kuruka lazima awe na mabawa mawili. Kwa hiyo kimsingi palipo na haki ya matumizi ya mtandao lazima wajibu uwepo.
Mawili. Sawa, nina hakika kwa wakati huu angalau akili itakuwa inaanza kufunguka. Kuanza kujua faida na hasara za matumizi ya internet na internet matumizi ambayo ni sahihi ni yapi. Nilikuwa na Naza Nicholas kutoka chama cha Internet Society Tanzania. Huyu ni katibu mkuu. Leo hii kwa uchache akijaribu kutupa yale ambayo yanatujenga zaidi. Karibu tena wakati mwingine, na mkutano huu utakuja na tutaendelea kukutana tena hapa inshallah kwa ajili ya kupeana mawili matatu, kwa sababu ujio huu ni mkubwa kwa hapa nchini Tanzania, lakini vijana sasa tutaangalia kutokea hapo tukasogea siku chache kidogo tuone, je, tumebadilika au tupo tayari kubadilika?
Sahihi.
Karibu sana katika wakati mwingine.
Asante, nashukuru sana na nadhani vijana wataendelea kujiunga na sisi na tutaendelea kuelimisha. Asante.
Sawa, ilikuwa ni katika gumzo la alasiri. Muda si mrefu nitarudi na jicho la habari.